Hii ndio ile nyumba niliyokuambia tutahamia. Kuanzia leo tutaishi hapa.
Inaonekana nzuri sana.
Ndiyo, inakaa nzuri.
Alafu ni kubwa hata kuliko ile kule.
Ndiyo, nimeichagua hii makusudi sababu saa hii watu tumeongezeka. Alafu sababu ya uchovu nitakuonyesha baadaye chumba baada ya chumba.
Nitashukuru sana.
Sawa, usijali.
Asante.
Wageni, jisikieni mko nyumbani.
Asante.
Asante.
Karibuni.
Shukrani.
Mume wangu, toka umfukuze mwanangu, sijakula na raha mimi. Sasa umefanya nini mume wangu?
Maneno gani hayo unaleta?
Si maneno gani mume wangu?
Kwa hivyo umekosa maneno ya kuongea kabisa, unaleta stori za mwanao. Mimi nimefukuza mwanao?
Mwanangu ndio kwanza kurudi kutoka chuoni. Nilikuwa tukae tupange, yaani mengine tuyaache kwanza.
Hebu sikiza nikwambie Mama Nuria, wacha kunipanda kichwani. Wacha kunipanda kichwani. Mimi sikufukuza mwanao. Nimefukuza yule mfanyikazi. Mwanao amejiendea mwenyewe. Ingelikuwa huyo mwanao ametuthamini, walau hangeenda.
Sasa unamtakia mema mwanao.
Kama unampenda sana huyo mwanao, nenda.
Yamekuwa hayo mume wangu. Jamani, basi njoo tujipange vizuri. Jamani, tafanya nini mimi?
Mume wangu, toka ulipofukuza mlinzi hapo nasumbuka sana.
Sijali mke wangu. Mimi nimepanga kugombana.
Si mambo ya kugombana. Umemfukuza mlinzi, mimi nasumbuka mara nyumbani, mara getini, mimi nasumbuka sana.
Sasa mke wangu, mwanzoni wakati hakuna mlinzi, tuliishi vizuri hapa mimi na wewe.
Hata kama, lakini mimi nasumbuka. Si unaona nasumbuka?
Kuja hapa nyumbani.
Hata kazi zote zimenilemea hapa nyumbani.
Sawa.
Baby, acha leo niwahi kazini mapema.
Naam. Sawa, alafu rudi mapema pia.
Sawa, za asubuhi.
Njema.
Nzuri.
Vipi Abdul, mjambo?
Tunashukuru rafiki yangu.
Mmeamkaje?
Tunashukuru kabisa.
Naona mko sawa sana.
Acha niwahi kazi maana naona muda ndio huo unakimbia.
Twende mke wangu, naona umechelewa sana leo.
Sawa kipenzi.
Kwanza naenda kazi.
Vipi mke wangu, labda uende salama basi.
Sawa, acha niwahi basi.
Sawa.
Kwaheri.
Asante. Alafu urudi mapema leo.
Usijali, nitawahi.
Huwa nakuwa mpweke sana ukiondoka.
Sawa, acha usijali.
Bye.
Bye tu.
Nimekosa.
Ama unachezea poka? Kumbe ulikuwa unachezea poka.
Rafiki yangu mnaonekana kupendeza.
Rafiki yangu, vipi?
Naam.
Shemeji namuona ameenda kazini.
Anaenda kazini, huwa anakuwa mpweke sana akienda kazini.
Ah, usijali, hata haizi kawia.
Sina shida, nimezoea.
Itabidi uzoee kwa sababu si unaona mimi na shemeji yako.
Naona.
Michezo ya kitoto kabisa, lakini ndio mapenzi yenyewe.
Haina shida. Mapenzi ni utoto. Ukiweka utu uzima, huwezi ukagundua raha ya mapenzi.
Wengi wao hawalijui hilo.
Ni sawa, endeleeni.
Ni sawa, ni sawa.
Poleni lakini.
Baby, hivi nikuulize, wewe unanipenda kweli?
Nakupenda.
Unanipenda? Nashukuru kusikia hivyo. Hata mimi ndo faraja yangu. Na nina imani ya kuwa kupitia hii sehemu yenye tuliko tuko salama na Mungu akipenda na mimi tukamilishe ndoto zetu.
Ndoto kama gani?
Kuoana. Kuoana.
Ah, ya Rabbi. Mume wangu, mbona unakasirika basi? Na nini? Na nini mume wangu?
Hakuna shida yote mke wangu.
Ama nimekukera?
Na nini? Niko sawa tu.
Hakuna lolote nilokukera.
Hakuna shida.
Ama ni lile ambalo nimekukera nimekwambia kwa kupiga kelele. Basi kama nimekupigia kelele nakuomba samahani mume wangu. Nisamehe. Unajua mimi nakutegemea wewe. Nisamehe. Hmm? Umekereka?
Unajua mke wangu, kuna mambo mengine lazima utumie akili.
Eh? Ni kweli, lakini mwanadamu hukosea.
Sawa, nyanyuka kwanza mke wangu. Nyanyuka kwanza. Mke wangu, unajua mambo mengine lazima ufikirie. Yule ni mtoto. Na unajua wazi kama sijamfukuza. Na unajua mtoto wetu tunampenda sana. Sio wewe wala sio mimi.
Ni kweli.
Siwezi mfukuza. Sawa, hilo lishafanyika. Basi tuachane nalo.
Mm.
Hebu tuangalie ni jinsi gani ambayo tunaweza tukafanya.
Kweli umeongea vizuri mume wangu. Asante kwa kunisamehe mume wangu. Wewe ni mume mzuri, ndio maana nakupenda mume wangu.
Bila shaka. Usiwe na shaka mke wangu.
Sawa. Haya.
I'm really tired.
Oh baby.
Oh, honey.
Mambo?
Evening. Hope uko poa.
Niko poa sana.
Hey, mambo zenu.
Poa.
Alafu
Tuko poa.
sasa baby, si unisindikize chumbani.
Naam baby. Sawa twende.
Sawa. Ouch.
Vipi baby, nini basi?
Ala, kumbe unanijali.
Hapana, utanitoa roho wewe.
Siwezi kutoa roho na unajua nakupenda.
Mume wangu vipi basi?
Niambie mke wangu, unasemaje?
Ah, mwanetu makosa amefanya kweli, lakini kwa sasa hivi inabidi tumfikirie kwanza maisha yake ya baadaye. Tutampangia vipi?
Mke wangu, ni kweli. Kwa sababu Nuria ni mtoto wetu.
Mm. Mm. Mm.
Na kusema kweli Nuria nampenda sana.
Mm.
Lakini kulingamana na lile ambalo limefanyika hapa, sijasikia raha, lakini sina budi kwa sababu yule ni mwanangu mimi.
Mm. Mm.
Kama wahenga wanavyosema, kucha zikikua kwani utakata mkono mzima?
Mm.
Lazima ukate kucha tu.
Nimefurahi kusikia hivyo mume wangu, kama unampenda kweli mtoto wetu.
Naam.
Na hata mimi nampenda sana. Hata venye umemfukuza sikujawa na furaha kweli. Lakini kwa sasa hivi tushaelewana na tusameheane kila kitu. Unajua wale ni watoto. Na mimi na wewe ni mke na mume. Lazima tujadiliane, tuelewane namna kwamba sisi mimi na wewe tutaishi vipi hapa nyumbani. Na mimi na wewe pia lazima tupange maisha ya watoto.
Ni kweli.
Ya kuwa wenetu wataishi vipi baadaye. Si kujawa na mahasira, mimi na wewe tusiongee vizuri, mara hatuelewani vizuri, mara sijui nini, nini na nini. Ona, si vizuri kwa kweli.
Basi nishakuelewa mke wangu.
Mm.
Toa shaka kwa hilo. Mwanetu mimi nishamsamehe.
Mm.
Sina kinyongo hata kidogo naye.
Kweli mume wangu.
Kabisa. So wacha tuone ni jinsi gani ambayo tunaweza fanya akarudi nyumbani. Sawa?
Sawa mume wangu.
Kwa hiyo toa shaka mke wangu.
Sawa, nafurahi.
Nakupenda sana. Nakupenda sana mke wangu. Ndio maana huwa sipendi kabisa kukaa mbali na wewe.
Basi nawe? Nashukuru.
Ya, usijali.
Sawa.
Kaka.
Dadangu, kuna jipya?
Hakuna jipya ila sasa nataka kurudi sasa. Unajua nimekuja kitambo, nimekaa vizuri. Sasa nataka kwenda nyumbani.
Mbona ghafla dadangu?
Si ghafla, unajua huko kuna mambo yanaharibika. Sasa nataka tu nirudi, nitawatembelea. Si nimekaa?
Kuna chochote labda chenye kimekuudhi? Maana safari yenyewe naona ghafla dadangu.
Hapana. Hapana, ni kwa sababu tu nimekaa, nimemisi nyumbani, nimeona kuna mambo hayaendi vizuri.
Kidogo haendi vizuri huko.
Sasa ndio maana nimefikiria, nikaona mimi tu ni tuongelee kuhusu hilo. Ndio tujue tutatoka lini, sitoki leo ghafla kivipi. Lakini nimeona tuliongelee kuhusu kurudi nyumbani.
Maana na labda ikiwa kama kesho safari yako hamna shida ama unataka?
Si mbaya, kesho, ikiwa kesho kutwa, hamna tatizo.
Sawa, kwa hivyo wacha nitafanya fanya, ikiwezekana kesho uende dadangu, usijali kwa hilo.
Hivi yako wapi?
Wifi labda uangalie huko kwake, sijui kama labda yuko jikoni, muangalie angalie labda unajua.
Labda yuko chumbani, mwacha apumzike, labda jikoni hayupo.
Sawa, na mimi kuna kazi kazi hapo, najua mambo ya kiofisi nao shughuli nyingi, nataka kumalizia malizia.
Ni sawa kakangu, sina mengi, ni hayo tu.
Ni sawa, ni sawa.